Habari mdau wa Ajira Coach. Ningependa kutoa maelekezo mengine tena kwa wale ambao wanapata shida namna ya kutuma maombi. Of course kumekuwa na shida sana kwenye mfumo wa TAMISEMI. Yaani watu wanapata shida namna ya kuapply. Lakini nimetoa video, kama bado hujaangalia video ya mwanzo itabidi uangalie kwa sababu ile imeanza mwanzo mpaka sehemu ambayo hapa nitaanzia, kwa sababu sitaanza mwisho, sitaanza mwanzo kabisa ili kuepusha video kuwa ndefu zaidi. Lakini kama hujapata video ya mwanzo, ibidi ukacheki ile ya mwanzo ili uweze kuapply na vitu gani ambavyo vinahitajika ufanye kufanya application. Sasa kabla hatujaendelea, ni vizuri ukabonyeza button ya subscribe hapo ili uweze kutuwezesha Ajira Coach iweze kukua zaidi kutokana na wewe. Kwa hiyo ningependa kuanzia hapa. Mfumo huu unasumbua, japokuwa kwa wale ambao washai kutengeneza account, yani kwa mfano mtu ashai ku apply miaka ya nyuma, lakini kwa sasa ina maana kama ashai kufanya application yoyote kupitia mfumo huu wa TAMISEMI, kwa sasa hivi yeye hawezi akapata shida sana, kwa shida yake inatatulika kwa haraka. Lakini kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza, kuna baadhi ya sehemu ambazo zitaleta shida ambazo zitakusumbua. Utaona kama nitakavyozielezea hapa. Sehemu ya kwanza, kumbuka naelezea sehemu ambazo zina changamoto tu. Kwa hiyo kama unahitaji kupata video namna ya kufanya application kwa kutumia simu yako, ni vizuri urejelee video ya mwanzo ambayo imeelezea kwa kina namna ya kufanya application kwa kutumia simu yako. Sasa kuna sehemu ambazo zinaleta shida. Kwa mfano kwa wale ambao wameanza kabisa, yani hajawahi kufanya application, hajawahi kufanya selection. Sehemu ya kwanza ambayo inaleta shida ni sehemu ya kubadili cheo unachoomba. Kwa mfano let's say kama unaomba clinical officer, unaomba medical laboratory, unaomba nursing au unaomba course nyingine. Of course hapa inasumbua. Lakini changamoto si kwamba hazileti option, kwa sababu ukibonyeza search hapo, ukibonyeza search job title zinakuja, lakini machaguo yanayokuja ni machache. Kwa mfano kama wale wa physiotherapy au biomedical engineer ndio zinazokuja hapo, zipo mbili tu. Kwa hiyo option nyingine kama clinical officer, medical laboratory na wengine zinakuwa haziji. Kwa hiyo kama wewe ndio the first time inakuwa ndio changamoto. Of course sijui kwa nini zinakuja mbili. Pengine labda watarekebisha au wewe wenyewe wamependa kuweka hizo hapo ndio ambazo zina uhitaji. Of course hatujui. Lakini zinazokuja ni hizo tu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza na wewe sio mhusika wa hizo course ambazo zinabidi displayed hapo, ukibonyeza search itakuwa ni changamoto, kwa sababu hata kama ukijaza ukienda mbele itakusumbua, itakuhitaji ujaze cheo chako kama ni clinical officer, ni medical laboratory au nini. Kwa hiyo utashindwa kuendelea. Kwa hiyo ndio changamoto. Ingawa hatujui kwa nini zi display mbili, either wamekusudia kuziweka hizo mbili au ni matatizo ya kimfumo ndio maana zina display mbili. Kwa hiyo be patient, kwa sababu deadline ni tarehe 20. Kwa hiyo hakuna haja ya kupaniki, muda bado upo. Sasa ukikliki hapo hiyo search kwenye title ya kubadili cheo, hiyo search ukiklik zinakuja hizo hapo ambao ni physiotherapia alafu na fundi sanifu vifaa tiba, maanake watu wa physiotherapy na biomedical engineering zinakuja hizo mbili tu. Kwa hiyo option nyingine kama wewe ni clinical officer utashindwa kuendelea. Sasa hatujui kwa nini wameweka hizo mbili tu au kwa nini zina display mbili, pengine ni tatizo la kimfumo au ni kitu ambacho wamekusudia kuweka hizo mbili tu, hatujui. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, pengine wanaweza karekebisha na ikawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukasubiria. Kwa hiyo sehemu hiyo hapo ndio sehemu ya kwanza yenye changamoto. Lakini kuna sehemu hii hapa ambayo ya kuadd college. Lakini kuna sehemu ya ile kwa mfano elimu ya sekondari. Ile inakubali kama kawaida, ingawa wengine wanakosea kuandika index number. Index number lazima uanze ni S. Kama ni S labda 440 unaweka dash alafu 000 labda 1. Unabidi uandike hivi, uandike utenganishe kwa dash kwa sehemu ya taarifa sekondari. Ile haina shida na Unaweza uka upload cheti cha sekondari na ikakubali. Lakini sehemu nyingine ambayo ina changamoto ni sehemu ya ku add college, yani elimu ya chuo, kwa mfano kama ni kuanzia certificate, diploma mpaka degree na kuendelea. Hii ndio sehemu ambayo ina shida tena. Sehemu hii hapa unaweza ukajaza labda ukaselect labda wewe ni category either ni NECTA au ni NACTE au ni TCU. Wewe upo under nani? Labda kama ni profession yako ulikuwa under what category kati ya NECTA au TCU au NACTE. Lakini hapo pia utaselect level yako, either ni diploma, ni certificate, ni PhD au bachelor. Utaselect, utaingiza registration number yako ya chuo, utaingiza hapo. Ukishaingiza hapo, inatakiwa hapa uje usearch college, na hii lazima usearch ije automatically, si kwamba ni of course ni sio automatically kabisa, ni semi automatically. Kwa hiyo lazima ije automatically, kwa sababu ukiingiza manual, let's say nikiandika chuo changu, labda kama nikiandika mfano The University of Dodoma, nimeingiza manual, ukija chini kusearch itakataa, na hata kama kwenye kusearch pia ukaandika manual tena, mwisho wa siku itakukatalia kwenye kuandika completion ya mwaka wa kumaliza. Sasa cha kufanya, ukija hapo unaweza ukasearch jina lako la chuo, lakini sometime halitokei. Kwa mfano naweza nikasearch labda St John College of Health Sciences, huwa mara nyingi haliji. Sasa jaribu kusearch kama either search kwa kutumia ile registration number ya chuo, yani chuo ile namba yake ya usajili. Unaweza ukatumia labda kwa mfano kama college, ukaandika labda college tu, ukaandika labda pengine ukaacha space, ukabonyeza enter yeje space, utaiona ina search. Au ukaandika labda chuo chako au college yako inapatikana maeneo gani, let's say ni Mbeya, unaweza ukaandika tu Mbeya. Kwa hiyo colleges zote za Mbeya zitakuja hapo. Au kama ukiandika college, college zote zitakuja. Kwa mfano ila nyingine zitakuwa labda za education na wewe sehemu tu education. Au kifupi tu kama college yako ina registration number, kwa mfano wale ambao wapo walikuwa under NACTE, unaweza ukaingiza registration number tu hapo ikakubali. Kwenye course pia ukiingiza hapo itakuletea zile course ambazo chuo kinazitoa. Kwa hiyo utaona course yako hapo utaiweka. Lakini kipengele kingine ambacho kinasumbua ni mwaka wa kumaliza. Kwa mfano kama juu haijasoma kwenye sehemu, ukiingiza namba ya labda kwa mfano let's say nimemaliza 2023. Ukiingiza namba ina search tu, lakini mwisho wa siku inakuambia undefined. Hili ni tatizo. Sasa kwa wale ambao ndio the first time, of course inakuwa ni shida, hata kama ata force au atatumia alternative njia nyingine, lakini itakuwa ni shida kwa sababu mwisho wa siku yeye hajajaza cheo chake, kama labda ni lab au ni clinical officer au ni nurse. Kwa hiyo bado itakuwa na shida. Lakini kwa wale ambaye ashawahi kutengeneza account, pengine labda alikuwa na certificate, lakini sasa hivi anataka update au upgrade, aweke labda ana diploma au ana bachelor, anataka iweke hapo. Cha kufanya sehemu ya kuweka category, kwa mfano kama ni NECTA, ni NACTE au ni TCU, jaribu kuweka NECTA. Of course hii sio official, ila unaweza ukaweka hivyo. Unaweka, ukiweka NECTA sio official, na narudia tena kwamba hiyo sio official, wala sio kwamba labda kusema hivyo kwamba itakuwa ndio sahihi. Nasema tu kwamba inaweza ikakubali. In case kama mtandao ukikaa sawa, utaweka ile inatakiwa, kwa sababu una uwezo wa kuondoa alafu ukaweka ile inayofaa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu inasumbua, unaweza ukaweka NECTA alafu then baadaye kama mfumo ukiweka sawa unaondoa, then unaweka ile ambayo ni sahihi. Sasa unaweka NECTA. Ukiweka NECTA, hizi options za vyuo zinakuja kama kawaida, vile vya afya, vile nini, na of course hamna, sidhani kama kuna chuo cha afya ambacho kipo under NECTA. Kwa hiyo vinakuja vyuo vya afya, registration number unaingiza, kozi inakuja kama kawaida tu. Kwa hiyo ndio maana nasema haiwezi ikaleta shida kwa sababu kwa mimi, of course, kwa mimi, na sisemi kwamba ni sahihi, kusema hivyo ni sahihi, ila kwa sababu mfumo unasumbua itabidi tufanye hivyo ili uapply uweke balance. In case kama watarekebisha, unaweza ukafuta na ukaweka. Kwa hiyo weka NECTA, then weka kama kawaida, vyo vitakuja kama ni diploma utaweka kama kawaida, chuo chako utakisearch kama kawaida, kozi yako utaisearch kama kawaida, completion year Na utaweka transcript yako na cheti chako, uta save, itakubali. Kwa hapa itakubali wala haina shida. Ukishamaliza kuna sehemu ya hii namna ya kusearch kwenye colleges hapa. Nimeweka mfano hapo. Wewe unaandika kama college, utaletewa colleges zote. Kwa mfano unaweza ukasearch chuo chako, pengine unasikia unakosea spelling au namna ambavyo chuo kimewekwa hapa kwenye database hizi hapa kimeingizwa ni tofauti na wewe unavyokiamini. Au data hizi hapa ni za zamani na chuo chako kwa sasa hivi jina labda kuna spelling imebadilika au namna jina limebidi modified. Kwa hiyo unaweza ukawa unakifahamu chuo chako hivi, lakini kumbe hapa jina limeandikwa vingine. Kwa hiyo labda sijaribu kusearch college au search college yako inapatikana wapi, let's say Mbeya au Morogoro. Zile college kutokana na searching yako, yani searching option yako uliyoweka ndio itakuletea zile option zote ambazo zipo. Kwa hiyo unaweza ukaselect chuo chako unachokitaka. Of course ni hivyo tu, ndio marekebisho ambayo unaweza ukafanya. Kwa hiyo kwa wale ambao washai kutengeneza account, sehemu ambayo ina shida ilikuwa ni hiyo tu. Kwa hiyo tumia NECTA kwanza, then wakibadilisha, in case kama wataweka mfumo vizuri utakubali, unaondoa tu unaweka kama kawaida. Lakini kwa sasa kwa sababu bado unasumbua ili kuendana na muda, kama in case haijabadilika, weka NECTA, fanya kila kitu, mambo yatakaa sawa. Nafikiri itasaidia kwa wale ambao wanapata shida. Unaweza ukafanya hivyo kwanza. Kama kutakuwa na update zote utazipata hapa. Cha msingi we subscribe na comment kwenye comment section, na unaweza ukashare ili kuwapa update na watu wengine. Asante kwa kunisikiliza.